Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania leo imeungana na nchi nyingine ulimwenguni kuadhimisha siku ya makazi duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe mosi ya mwezi Oktoba, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu ni ile isemayo mabadiliko ya miji na fursa za maendeleo. Siku hiyo inaadhimishwa wakati swala la mpangilio wa makazi ni changamoto kubwa kwa nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania, na hivyo kuwa kikwazo cha kufikia malengo ya milenia.
Mamlaka za upangaji zinao wajibu wa kuhakikisha kuwa upanuzi wa miji unazingatia yafuatayo: uwekaji mipango endelevu kwa maeneo ya pembezoni mwa miji ili kudhibiti ukuaji holela wa miji; kuzuia uvamizi wa ardhi ya vijiji ama iliyopangwa kwa matumizi mengine kama vile kilimo, ufugaji na hifadhi; maeneo ya uzalishaji mdogo mdogo kukidhi mahitaji ya wakazi wa miji zikiwemo ajira rasmi na zisizo rasmi.
Katika muda usiozidi muongo mmoja, robo tatu ya wakazi wote duniani watakuwa wanaishi mijini. Na jinsi watu wanavyoanza kuishi katika mazingira ya mijini, ndivyo tunavyopaswa kuongeza juhudi zetu za kupunguza umaskini na kuweka maendeleo endelevu mijini. Miji iliyopangwa vizuri na inayotimiza wajibu wake kwa kufanya kazi zake vizuri inaweza kutusaidia katika kuongoza miji inayohitajika. Miji iliyo na makazi bora yenye kutupa huduma ya maji na maji taka, yenye kutupa huduma nzuri za afya, elimu na yenye matarajio ya ajira. Miji yenye majengo yenye kuzingatia matumizi bora ya nishati, usafiri mzuri, miji ambayo kila mmoja wetu atajisikia kutaka kuishi.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Ilala imeeleza kuwa itahakikisha inatambua viwanda vilivyoko kiholela katika manispaa hiyo, haswa vile vinavyomilikiwa kinyume na taratibu, ili viweze kutambulika na kulipa kodi. Hayo yameelezwa leo na meya wa manispaa hiyo Bwana Jerry Silaa mapema wakati wa kikao cha halmashauri hiyo kutathmini mapato na matumizi ya manispaa hiyo kwa mwaka 2012 ambayo yameonyesha mafanikio kwa asilimia 99.
Tunayo kamati yetu ya mazingira hapa, ambapo moja kati ya mambo makubwa ni kuangalia hivi viwanda holela vinavyoanzishwa bila kufuata utaratibu. Na kamati hii inahitaji kupata taarifa. Kwa wananchi wanapoona kiwanda kina mushroom kwenye maeneo yao wanayoishi, watoe taarifa kwenye halmashauri, na kamati hii itatekeleza wajibu wake mara moja katika kufuatilia viwanda hivi na kuvifunga. Viwanda hivi vinavyozalishwa kiholela kwanza vinakuwa maeneo ya makazi, saa ingine vina athari ya mazingira, zina athari ya afya za watu, lakini kama unavyosema kubwa, zinakuwa havifuati utaratibu, kwa havilipi kodi, na matokeo yake unapunguza mapato ya halmashauri, na unapopunguza mapato ya halmashauri unapunguza uwezo wa halmashauri kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa the end of the day, mwathirika bado ni mwananchi wetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa malori ya kuuza maji jijini Dar es Salaam wameeleza kutoafikiana na swala la kuanza kwa mchakato wa wao kupangiwa bei za kuuza maji na mamlaka ya maji na nishati nchini EWURA kwa kile walichodai kuwa ni mamlaka hiyo kushindwa kubaini changamoto zinazokabili sekta ya maji. Wameeleza hayo mapema leo wakati Kurasa ikihoji kuhusu nafasi yao ya kuhakikisha maji yanayotumiwa ni safi na salama kama ilivyoagizwa wiki iliyopita na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki.
Kwa maana hii ni biashara huria. Anaweza akaja mtu hapa sasa hivi tuko hapa Sansa akakwambia mimi nataka mpeke maji Mbagala. Ushaona, na wewe ushaambiwa labda upeke maji Mikocheni, kiasi kwamba kitu hicho hakiwezekani. Kwa maana hapo ukija hapa unaambiwa tu bwana, mimi nataka maji Mbagala kiasi gani, nimepatana, mkiafikiana unakwenda. Ukiona ikulipi unakaa pembeni.
Kwa kweli mimi kwa swala kubwa ninalotaka kuliongea, maji ni chanzo kikubwa sana cha maendeleo ya mwanadamu. Katika nchi nzima tuna vitengo vitatu, tuna barabara, tuna umeme na maji. Ina maana bila maji hatuwezi kupata mwafaka wa maendeleo yoyote katika nchi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.